Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka naye amesema itakuwa vigumu kwake Rais William Ruto kushindwa katika uchaguzi mkuu ujao, akitaja matokeo ya utafiti wa maoni wanaonyesha kuongezeka kwa umaarufu wake Rais. Musyoka amesema utafiti wa Infotrack unamweka Rais William Ruto mbele ya asilimia 32, akifuatwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa asilimia 13, huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na alikuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i wakiwa na asilimia 12 kila mmoja. Akizungumza katika sherehe ya shukrani katika eneo la Zombe, kaunti ya Kitui, Kawaya aliwataka wakazi wa Ukambani kuunga mkono serikali, akidai kuwa umaarufu wake Rais William Ruto katika eneo hilo umeongezeka kutokana na miradi ya maendeleo na ushirikiano endelevu wa serikali na wakazi wa ukanda huo.
Wale ambao mnaangalia makaratasi, ambao mnaangalia opinion polls, mmeona ambayo sasa imetoka leo. Ya wale ambao, na hiyo opinion poll ni ya wale ambao hawapendi William Ruto. Kwa wakati mwingi wakitoa opinion polls huwa wanataka kuonyesha serikali haina nguvu, lakini hawa hao ambao wanatoa opinion ambao ziko bias against William Ruto leo wamesema kura ikipigwa leo William Samoei Ruto atashinda katika general election ambayo inakuja.
Ndiyo rais ambaye ako na mpango wa kutupeleka Singapore, na hapo tukifika Singapore, Kitui County itakuwa hapo.
And I want to request Kenyans, we saw what happened in Nyahururu yesterday. Desist from divisive politics. Desist from violence. Na nyinyi wa Kenya mko hapa, tafadhali endeleeni sasa kumark wale wabunge wote ama wanasiasa ambao they are perpetrating violence, msiwachague 2027.
Na mbunge wa Kitui